Tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Loresia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza hivi: ni lini serikali itawapa maeneo ya uchimbaji wachimbaji wadogo wadogo wa kata ya Nyarugusu, Nyaruyeye na Kaseme? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini na Naibu Waziri Dr. Medard Kalemani anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Lorensia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2001 wizara ilitenga eneo lenye ukubwa wa hekta 533.55 kwa ajili ya wachimbaji wadogo katika eneo la Nyarugusu. Pamoja na hatua hiyo, wachimbaji wadogo wameendelea kuomba kumilikishwa maeneo hasa ya Buziba yanayomilikishwa na kampuni ya Buckreef Gold Limited kupitia leseni namba PL 6545 ya 2010. Leseni hii itaisha muda wake tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2016. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ya Nyaruyeye na Kaseme pia yana leseni hai ya utafutaji wa madini yenye leseni LR 07/2012 ya kampuni ARR ambao pia itaisha muda wake tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2017. Kwa sasa serikali inafanya mazungumzo na kampuni hizo ili kuona uwezekano wa kuachia maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea na utaratibu wa kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za wachimbaji wadogo hapa nchini. Wakala wa Jiolojia Tanzania GST wanaendelea kutathmini maeneo mbalimbali ili kuona kama maeneo hayo yana mafao ya kutosha kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Aidha, serikali itaendelea kujadiliana na kampuni zinazomiliki leseni za udini ya wachimbaji hapa nchini kwa ajili ya kuwagawia wachimbaji wa maeneo ya Nyarugusu, Nyaruyeye pamoja na Kaseme. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, katika kutenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo, vigezo vinavyozingatiwa ni pamoja na uwepo wa eneo lililo wazi kwa ajili ya kuwagawia wachimbaji kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010.
Mheshimiwa Loresia Bukwimba, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali imeweza kujibu kwamba itawapa maeneo wachimbaji wadogo katika maeneo hayo, lakini imekuwa ni ahadi ya muda mrefu sana, hasa katika eneo la Nyarugusu, maeneo ya Stamika. Kila wakati serikali imekuwa ikiahidi kwamba itawapatia maeneo na wananchi wanahitaji kusikia sasa, kujua kwamba ni lini sasa serikali itawapatia maeneo haya ya wachimbaji wadogo, hasa maeneo ya Nyarugusu. Swali la pili, mwaka 2015 serikali ilizindua mradi mkubwa sana wa wachimbaji wadogo pale Rwamgasa, na tuliuzindua mradi huu kwa vigeregere na shangwe, lakini sasa hakuna kinachoendelea mpaka sasa. Ni mradi wa World Bank. Ningependa kujua sasa ni lini sasa mradi huu utaanza rasmi ili wananchi wachimbaji wadogo waweze kunufaika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa serikali imekuwa ikikusudia kuwatengea maeneo wananchi hasa wa eneo la Mheshimiwa Bukwimba. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Bukwimba. Amekuwa akifuatilia sana maeneo ya wachimbaji wadogo katika eneo lake. Na nimkumbushe tu Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 kwa juhudi zako ambazo aliomba wananchi wachimbie maeneo, walitengewa maeneo 95 eneo la Rwamgasa. Lakini kadhalika maeneo ya Kaseme walitengewa maeneo 43. Lakini nimuombe tu Mheshimiwa Bukwimba awahamasishe wananchi, kwa sababu kati ya maeneo 95 aliyotengewa ni maeneo 25 tu kule Rwamgasa anafanya kazi, na kati ya maeneo 43 kule Kaseme ni maeneo 17 tu. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Bukwimba, kwa juhudi zako bado tunakutengea maeneo mengine ambayo yanaachiwa wazi na wananchi, hasa eneo la Buziba. Buckreef itaachia hekta 200 Mheshimiwa Bukwimba, lakini bado kampuni ya AR itaachia hekta 100, bado kampuni ya Bismarck itaachia hekta 120, lakini na Annex Masawe ataachia hekta 90. Hiyo ni kwa ajili ya wananchi wako Mheshimiwa Bukwimba, kwa bado tunakutengea maeneo. Lakini ni lini sasa? Mwezi wa 10 tunaanza kutenga maeneo rasmi, na hii ni kwa nchi nzima, ikiwemo eneo la Igunga kule Iborogero, maeneo kule ya Kibaha kwa Mfipa, maeneo kule Mkuranga kwa ajili ya waziwazi, lakini na maeneo mengine ya Busiri pamoja na London Sambalu kule Singida kwa waheshimiwa wabunge. Kwa bado tunaendelea kutenga maeneo. Lakini Mheshimiwa na Spika, Kuhusiana na swala lake la pili kwamba kituo cha kuchenjua madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo kimechukua muda mrefu. Mheshimiwa Bukwimba, nikupongeze sana. Tuna kituo kimoja tu cha mfano cha kuchenjua madini hapa nchini na ndio kituo cha Rwamgasa ambao Mheshimiwa Bukwimba mwaka jana na mwaka juzi ulihangaika sana. Mheshimiwa Bukwimba, nakupongeza sana. Utakuwa ni mbunge wa mfano kwa sababu ndio eneo tunaofungua kituo cha kuchenjua mfano kwa hapa nchini. Lakini ni lini kinakamilika sasa? Leo tumefungua tenda kwa ajili ya kumpata mjenzi na kazi ya kujenga itaanza mwezi Septemba mwaka huu na mradi huo utakamilika mwezi Mei mwakani. Na gharama yake Mheshimiwa Bukwimba ni hela nyingi kidogo, ni dola 800,000. Dola 800,000 tumezitenga na washukuru waheshimiwa wabunge ili kituo hiki kianze kufanya kazi. Lakini pia niwapongeze mgodi wa GGM nao wanachangia dola 200,000. Kwa hiyo Mheshimiwa na Spika, kituo hiki kitaanza kufanya kazi. Lakini mantiki ya kituo hiki kitasaidia sana wachimbaji wadogo kujua thamani sasa ya dhahabu wanayochimba hapa nchini. Niwahamasishe waheshimiwa wabunge, wananchi wote ambako madini yanachimbwa sasa, wote tupeleke kwenye eneo la Rwamgasa ambacho Mheshimiwa Bukwimba amekifungua ili wananchi wetu sasa wanufaike na rasilimali ya dhahabu.
Mheshimiwa Ikupa Alex, swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kujibu, sina uhakika una sifa za kila mbunge atakayekuuliza swali. Mheshimiwa Ikupa Moses.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Ikupa Alex Samani. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, wachimbaji hawa wadogo nchini ni muda mrefu sasa wamekuwa wakikumbwa na migogoro ya mara kwa mara na wachimbaji wakubwa hasa kule Mererani. Je, serikali ina mpango ama mkakati gani wa kuhakikisha kwamba inatatua migogoro hii na kuhakikisha kwamba haijirudirudii tena?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa na Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Ikupa Alex kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa wachimbaji wadogo wadogo, na sio Mererani peke yake, ni kote nchini, wamekuwa wakikumbwa na migogoro hasa kati yao na wawekezaji wakubwa. Lakini kwa upande wa Mererani, kwanza kabisa kuna migogoro ya aina mbili. Iko migogoro ya wao kutoboza chini kwa chini kuingia kwenye mgodi wa Tanzanite 1 ambao ni mgodi mkubwa kwa ajili ya kuchukua kidogo Tanzanite. Hiyo mgogoro tunashughulika nao, na wachimbaji wa Mererani wana maeneo madogo. Lakini hatua tuliofikia sasa ni kuwatafutia maeneo ya wananchi wa Mererani ili wachimbe karibu na eneo la mgodi ule, kwa sababu na kwenyewe kuna Tanzanite ya kutosha. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu, mgogoro ambao sana sana ni wa kiufanyakazi, ni mgogoro kati yao na waajiri wao. Mgogoro huu tunawasiliana kwa ukaribu sana na Wizara ya Kazi, na hivi sasa mwezi uliopita tulikaa kama kamati na kusuluhisha mgogoro huo. Kwa sasa tunaamini kwamba sasa wananchi wa Mererani kwa sababu watapata maeneo yao na taratibu za ajira zitazingatiwa. Kwa hiyo matatizo sasa, mgogoro kati yao na wachimbaji wakubwa zinakoma mara moja.
Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati wa kampeni tulihamasisha sana vijana kujiunga kwenye SACCOS ili baadaye waweze kupatiwa maeneo ya uchimbaji wa madini. Nitaka kufahamu Mheshimiwa Naibu Waziri anawaahidi nini vijana waliorundikana kwenye maeneo ya Samina, Mgusu, Nyakabale, watapata lini maeneo hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa wananchi wakasema wanena pamoja na eneo la Geita mjini, lakini sio Geita mjini tu, Nyakabale na maeneo mengine wanahitaji maeneo. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Constantine, mwaka huu tumetenga hekta 12,000 na kati ya hekta 12 hekta 2,000 ni maeneo ya Geita. Kwa wananchi wa Nyakabale, wananchi wengine wa Mtakuja na wengine ambao walikuwa mkoa wa Geita watapata maeneo ya kutosha. Lakini pamoja na hayo, kwa mkoa wa Geita mwaka jana na mwaka juzi kuna SACCOS 6 zilizoundwa. SACCOS mojawapo ambayo ilipata eneo la uchimbaji ni pamoja na Wakereketwa SACCOS ambayo, lakini Tupendane SACCOS walipata ekari 6, pamoja na Tunakuja SACCOS walipata ekari 8, Ujamaa SACCOS kwa zote inatoka Geita walipata ekari 9, pamoja na Mapinduzi SACCOS. Kwa hiyo wote wananchi wa Geita tunawasha kwenye kikao cha SACCOS ili kusudi tuendelee kuwagawia maeneo.
SACCOS ambazo Mheshimiwa Constantine nikuombe sana, ambazo ningependa sana mwanze kujiunda sasa hivi, kwa sababu utaratibu sasa wa kuwatengea maeneo unaanza mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba sana SACCOS zote, na sio kwa Geita tu, ziwe tayari ili kuanzia mwezi wa 10 waanze kugawiwa fedha. Lakini hata hivyo tumewatengea ruzuku sasa. Mwaka huu, Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge walipitisha shilingi bilioni 6.68 kwa ajili ya ruzuku ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo pamoja na kuundwa SACCOS, lakini pia tutawagawia ruzuku kwa ajili ya kuendeleza uchimbaji wao.